Tunampongeza sana, hatuna maneno ya kuzungumza, lakini kwa kweli kwa moyo wote tunamuunga mkono, na juhudi zozote zile ambazo zinakuja kama kupinga vitu kama hivyo, wamiliki wa shule wanalaani kwa kauli zote mbaya, kwa maana ya kwamba haifai kabisa katika maendeleo ya Tanzania. Sasa turudi kwenye hili swala sasa. Kila jambo jema linakuja na changamoto zake. Hatuwezi kusema sasa limekuja madarasa yanatosha, wanafunzi wote wanaingia, kwa hiyo sasa tupumzike kwamba tumetosha. Hapana, lazima tuzungumze kwamba jambo la kwanza, umeweka vyumba vingine vya madarasa mahali ambapo kuna wanafunzi labda 100 au wanafunzi 80 badala ya 40, ina maana kwamba ni madarasa mawili hayo, unahitaji mwalimu wa ziada. Kwa hiyo tutegemee kwamba kuna changamoto za walimu. Kwa walimu ambao wako mtaani sasa hivi wanaosubiri kuajiriwa, kwa kweli hapa ingekuwa ni wito sasa kwamba serikali ifikirie uajiri, wasio tukajikuta tuna madarasa ya kutosha lakini walimu hawatoshi. Lingine ambalo bado italeta nini changamoto ambayo ni changamoto ya kawaida kama kuomba mvua. Rais mwenyewe anazungumza, umeomba mvua, Mungu analeta na radi. Tunapitia humo humo kwamba wewe umesema kwamba umeweka madarasa, lakini bado tunataka maendeleo ya sayansi na teknolojia, na hayo huwezi ukayapata mpaka uwe na nini, maabara. Hatusemi vije kesho, hata kama vitakuja mwaka kesho kutwa, lakini vije kwenye nini, kwenye akili za watu kwamba tunahitaji vitu kama hivi.
Napenda.